Tu ni upendo tu, eh?
Yaani upendo tu. Watu wanunuliwi kwa kahawa. Lakini sio kwamba unahitaji kitu ndo unanunua kahawa
Wewe uje kununua hivi vitu, labda kampeni ndo zinakaribia, ndo unawapenda watu, unawaletea soda. Soda ni vitu vidogo, yaani hivi ni vitu vya upendo, unaweza ukaita watu ukawapa muda wowote, watu wakanywa. Sio lazima uwe unataka kitu chochote.
yaani Ni upendo tu.
Unaona bwana? Sasa watu utawanunua kwa soda kweli?
Hamna. Mtu mwingine akifanya vitu vya namna hii, yani anaona thamani ya watu ni inalingana na soda na kahawa, kumbe ni vitu vya kawaida ambavyo mtu unaweza ukajitolea na bado watu huna nia tofauti na vitu.
Pewa na ndugu yetu aliyoko Marekani, baadhi yenu amfahamu au baadhi mnamfahamu, anaitwa Kimodoi. Lakini lengo kubwa kama kaka zangu walivyokwisha sema, yeye hapendi sana mambo ya ujanja ujanja, kwa sababu sisi huko Afrika tunaongozwa na watu ule ujinga wetu ndo unatufanya kwamba tuwachague viongozi wanatumia akili zetu, tunawapa dhamana kubwa, alafu hakuna manufaa yoyote. Mfano, kanunua kahawa, tupo tunakunywa kahawa, agombee kitu chochote, lakini mimi kesho nitakuja hapa niwanunulie kahawa, alafu jioni nawaambia jamani, mwenyekiti wa mtaa mnipe, mimi ndo nitawafaa, naenda kijio kingine nanunua kahawa. Sasa hivyo vitu tuachane navyo, unaona, tuachane na vitu vya namna hiyo. Kahawa hata wewe unapaswa uende pale ununue, kwa sisi tuko ndugu. Ununue kahawa, ununue soda hivyo. Sasa tuache yale mazoea kwamba anapokuwa diwani, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa mtaa, ili agombee ndo atuletee kahawa, tunywe kahawa, tunashangilia. Kesho unaenda unamwaga dhamana yako, unapiga kura kwa ajili ya eti ulikunywa kahawa. Sasa haya mambo ndio yanatufanya sisi kuzidi kuwa na maisha ambayo si bora kwa sababu ya vitu kama hivi.